Yaani mtu penzi lina mwezi, sijui penzi lina mwezi, sijui wiki mbili, umemkaribisha geto, amekuja kukusalimia. Mama unashangaa mtu kachukua masufuria anaanza kuosha. Sasa nani nikwambia uoshe sufuria zangu mshamba wewe? Eh? Mama anashangaa kachukua, oh, ile t-shirt na ile suruali sijui chafu, ngoja nioshe. Mama kachukua t-shirt na suruali pamoja na masufuria karundika. Kaanza kuosha, kaanza kufua. Nani kakwambia wewe ushaanza kujibembeleza bembeleza malaya wewe? Kwani nilikwambia nataka nikuoe? Alikwambia nataka kukuoa au ushaanza kujibembeleza tu hapo? Oh, t-shirt zimechafuka, masufuria ushaanza kuyaosha masufuria. Yaani wakishaona tu mwanaume ana geto zuri, kitanda kizuri, ana sabufa, ameweka sijui nini mle ndani, anaona huyu ndo mume wa kunioa. Acheni tamaa, ndo maana mnatiwa mimba sana. Ukiona tu geto la mwanaume zuri zuri, unaona hapa ndo penyewe. Nani kakwambia anataka kukuoa? Ushaanza kujifulisha vinguo. Nilimpa kila kitu, nilimfanyia kila kitu. Kitu gani? Uliambiwa ufanye? Nani kakwambia ufue? Nani kakwambia uoshe sufuria? Umalaya tu. Unafika kwenye nyumba ya mtu ushaanza kujipa mamlaka, mara unaanza kufagia, mara umeshageuza kitanda, yani ovyo ovyo, ushabadilisha sabufu umeweka huku, sijui umebadilisha kitanda, yani ovyo ovyo umevuruga mle ndani kama kwako. Acheni ushamba. Penzi lina wiki tu ushaanza kujifanyisha wewe kama ndo mama vile. Anaona huyu malaya huyu. Inatakiwa ujikate, geto kwake usikanyage, nyumbani kwake usiingie, tendo la ndoa usimpe. Ukimpa tendo la ndoa atakuoa ili iweje tena? Sasa ushatoa kila kitu, ushaanza kufua, ushaanza kupika. Atakuoa tu kweli? Getoni unajipeleka mwenyewe, unafua, unapika, unafagia, unabadilisha kila kitu. Hadi ya kuwatolea mahali wazazi, ya kutolea mahali wewe. Itatoka wapi? Tendo la ndoa unampa na laana wewe kuanzia usiku mpaka asubuhi. Alafu mkiachwa, oh sijui nini nini. Tendo la ndoa mwanamke unampa mumeo kama zawadi akishakuoa. Sasa wewe unampa kwenye uchumba atakuoa ili afanyeje? Ndio maana mnaachwa kwa sababu mnagawa sana kabla ya kuolewa. Endeleeni kutumika. Mtu anakutumia, anakutumia alafu baadaye anaoa. Unajipeleka mwenyewe, anakuja kumuoa mwenzako anayejiheshimu. Anayemwambia sifanyi chochote na wewe mpaka nioe. Siji kwako geto, siji. Anaonyesha msimamo. Wewe mama huruma na mimba unabeba kwenye uchumba. Nizalie, nitakuoa.